What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently at home. Yes, I told people that I'm also doing here project. We are on a process of building a 3-bedroom house. We started with that. This one will be acting as our kitchen, our outside kitchen. So I started with building that. Once I was done, and I know someone will ask me, what did your outside kitchen cost? It costed approximately 800,000. That is including kuweka stima na blundering. Sijaweka ceiling, sijafanya any plastering, I mean, sijafanya any skimming or anything. Hata ceiling board haiko, but nilifanya blundering to enable me kufanya installation ya stima. So stima iko ndani, kila kitu iko tu sawa. I always tell people sometimes that process of building is very difficult, but if you can be in a position to do your house up to this stage, I always call it habitable stage, then you are right to go ahead and start your project. Sawa sawa. So far so good. As you can see, we are here. We are now, I am building a main house for my parents. The one that was here, sasa saa hii tulishaitoa, it was a semi-permanent which I built in 2019. But I had a feeling that I want to at least work hard and change this home. Hapa ndio kwetu nyumbani. Sawa sawa. So the process here, I'm doing this video because I know someone somewhere always ask, Isaac, suppose you are doing your house, how will you do it? Because most of the time I always tell people that the process of construction is this. And we have even others who always say that mnadanganywa, mnaibiwa, but you know, now they don't know what they always say. I am doing this and you can see, unaweza ona hata hii foundation yangu. Unaona hii foundation iko chini. Na since iko chini, I will be showing you that hizi ni foundation stones nimeongeza. I came in just to ensure I add another layer, because whatever I always do for people out there, ndio mjue ni mzuri, pia mimi lazima nifanye nyumbani. It's kind of expensive kidogo because you can see the backfilling process and everything. Maybe I should go around, I show you the foundation itself. We'll have main veranda here. Sasa hii backfilling ishafanyika, lakini sasa tuko hapa kuhakikisha tu tunajenga entire house, tunaongeza one layer so that my house or my parents' house itakuwa raised. This video helps to answer that question where most people always ask that if you are doing it for yourself, how much will it cost? We are almost done with foundation. Na hizo vitu tunazinunua tu, by the way. Hakuna yenye mtu atasema ati hatuja imekuja ya bure. Zote tunanunua. Unaona hii foundation huku imekula kidogo, but now since pande ya juu sijatoka mawe mbili, mimi siwezi ridhika mpaka nyumba itoke mawe mbili huko pande ya juu, ndio ikinipea level huku nikuwe contented. I do something, whatever I always do for my people, I will do it for myself because it is the right thing to do. Sawa sawa. So the foundation stones here, this house, when we were taking measurements, ilionekana ndogo kidogo, but as you can see, it is a big house. Ni nyumba kubwa kidogo. It's a 3-bedroom house. Nitasema for my parents because tuko hapa. Let me first show you, by the way, hizi ni mawe. Hizi ndio foundation stones. Nimeongeza one more lorry because I need 500 pieces kufanya round. Lakini juu ya huwezi leta lorry 500, sasa wameleta hizi full. I will be adding that layer, and I know in my next video one slab is done, mtakuwa mnaona. Maybe let me use this video to answer some of the question. I always tell people, all my clients, that when you are sourcing your foundation stones for 3 by 3, either 3 bedroom, 2 bedroom or 1 bedroom, if you are sourcing them, go for 9 by 9.
Hii haina excuse, and that is exactly what you will see here. The advantage of having 9 by 9, na pia zisikuwe ndogo ndogo, lazima zikuwe kubwa. Unaona hizi mawe venye zinatoshana, unaona venye zinatoshana, zinakuwa zinahitaji zikuwe kubwa hivi so that zikuwe enable wewe kama client kusave when it comes to simiti na vitu vingine. We have done the foundation already. In fact, my fundi was ready to go ahead and do the slab, but for me, not satisfied. Lazima niinue hiyo nyumba vizuri, iinuke juu vizuri, ndio niridhike. Sawa sawa. So someone will be asking me, maybe wale wanataka mawe. When it comes to foundation, by the way, when it comes to sand foundation stones, I always tell those who are around Western that nikikuitia na wewe uite mwenyewe utaona tofauti, kwa sababu mimi huyu supplier anajua Isaac anataka mawe aina gani. Wewe maybe utaitisha mawe, mtu akuletee mawe 6 by 6, it will be a disadvantage to you at the end of the day. Sawa sawa. So this is our foundation stones. Hii ni mchanga, hii ni mchanga ya kujenga iko hapa. I know I'll be adding more. Hasa tukianza mambo ya walling, hii inaweza maliza slab but haitamaliza walling. Sawa sawa. So the process is here, tunaendelea vizuri. We are hoping Mungu atasaidia nyumba yetu isisimame mahali. Haya, nilikuwa nimeleta hata mawe ya kujenga by the way. Acha niwaonyeshe tu kidogo hapa. Let me show you. Na kokoto mimi nilitumia ile local, sijatumia ile ya nini. We have my machine cut stones are here. Ziko hapa. Nimwambia huku ni ushago, so msijali. Na hiyo ndio ilikuwa nyumba yetu sisi, tulilelewa hapo when we were still young, hasa mimi na ndugu zangu. So hizi ni mawe za foundation. I mean machine cut stones, they are ready. Tukimaliza tu slab ni kwenda kwenda, haitakuwa na mahali popote pa kusimama. So far so good. The change is coming and very soon you will be seeing a house here. We are just trusting God atasaidia tuendelee, pesa ipatikane, because maybe you are somewhere you want to start a project. I said and I'll tell you once again that you can start your house without money, but if you have faith that you can do it, probably at the end of the day you will do it. Sawa sawa. I understand a lot of expenses always come in. Watu wananiulizanga umetuandikia timber. Naona timber ndio hii pia nishanunua graveli so that tukifanya lintel sitasumbukana, tukifanya hizo vitu zingine zote za ujenzi sitakuwa nasumbukana hata kidogo, kwa sababu ziko hapa and they will be supporting me as I start walling journey. Chuma tulishanunua, sasa tukimaliza hapa najua the next step ni ya kufanya nini. Tukishamaliza walling, mambo ya roofing ndio najua itanikula kichwa kidogo. But I said if you have a plan of starting your house, go and start building your house. Hizi vitu ni faith tu, ni kuamini tu unaweza. You see this process of backfilling, hapa shimo imekuwa, by the way, backfilling has costed me I think over 100,000 because unaona hizi ni mawe zinapangwa huko ndani vizuri, alafu murram inakuja juu. Ukifanya hivyo alafu foundation yako ikuwe raised pale mbele, ndio inanipea shida. By the way, let me show you that. Unaona huku foundation iko raised vizuri, ukiangalia iko raised vizuri, iko raised vizuri, iko raised vizuri, but when we come here, ninaangalia naona foundation yangu bado iko wapi? Iko chini. Na mimi sasa sitaki hivi, nataka niongeze jiwe moja so that I raise this foundation ikuje juu kidogo. Sasa mimi mwisho wa siku hapo nitakuwa naridhika, but as it stands sijaridhika, and that is why I sourced those stones zikuje niweke hapa pia mimi nifurahie. Unajua foundation ikiwa juu, the house itself inatokea vizuri, walling. Sasa tena tuweke our desired height, roof ikuje. Unaona kijana wangu wa roof venye alipiga hii. I was working somewhere and I was to do the roof. They went for someone else, results zikawa tofauti. Unaona roof venye inapaswa isimame, high roof imesimama vizuri na nikajikoni tu.
But high roof imesimama vizuri. But this one I said in one of my videos that you can make this as you are starting house. Yani inakuwa nyumba yako ya kuanza, si nyumba ndogo. Iron sheets hapa tulitumia 54, matofali tulitumia 6000. We have that quotation on my YouTube channel. Just go and check it. Just search, I think it's one bedroom quotation or something. Sijui venye, I think I can pin that so that whoever is interested anaweza angalia. So far so good. Kazi hapa inaendelea and we are hoping very soon mambo itakuwa sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zetu.